Tuzo hizi ambazo zinatolewa kwa vijana ni mojawapo ya shughuli ambazo Jumuiya ya Afrika Mashariki tunafanya na ni utekelezaji wa mpango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwenye hili tunalisema kwamba kwenye kipaumbele cha Afrika Mashariki vijana, na sasa hivi tuna nchi 7 ambao tuna jumla ya wananchi takribani milioni 300 ambapo 70% yao ni vijana. Kwa hiyo tunahusika sana katika kujenga mikakati na kuwajengea uwezo vijana ili waweze kupambana na kuelezana maisha yao na kuweza kujiajiri au kuajiri na kadhalika. Kwa hiyo sasa tuzo kama hizi zinasaidia kuhamasisha vijana wengine.
Jinsi gani tunasapoti vijana kwenye sekta mbalimbali, kwenye michezo, masuala ya afya, masuala ya talent mbalimbali, lakini pia tuna programu yetu ambayo inaitwa Tujiajiri Youth Program ambayo tunatoa scholarship kwa ajili ya vijana kwenda kusoma. Wanaenda kusoma kozi mbalimbali kwenye vyuo vya serikali vinavyotambulika kama VETA. Mwaka jana tulitoa watoto 921 ambao walienda kusoma kozi mbalimbali na wengine wameshaweza kujiajiri wenyewe, lakini wengine pia tumeweza kuwatafutia ajira. Lakini mwaka huu pia kupitia programu yetu hiyo hiyo ya Tujiajiri Youth Program, mwaka huu tumetoa vijana 5,000 wa Tanzania nzima katika mikoa mbalimbali ambayo ina branch zetu waweze kwenda kusoma, wanapata scholarship ya kwenda kusoma.
Namna gani ambavyo amependa sisi vijana wa Afrika Mashariki tuweze kufocus, na anapenda kurudia mara tatu, waga anasema focus, focus, focus mara tatu. So hiyo ni miongoni mwa vitu vya msingi sana ambavyo yeye huwa anavizungumza katika akiwa anazungumza na vijana wengi wa Afrika Mashariki. So kitu kingine anatukumbusha ni subra, kwa maana ya patience. Unapokuwa unapambania ndoto zako, unajaribu kujitafuta, kabla haujajipata usikate tamaa. Focus, endelea kuwa na subra. Lakini kitu cha tatu ni namna gani ambavyo unakuwa na nidhamu ya kutafuta pesa. Nidhamu ya kutafuta pesa ni jambo moja, lakini kuna nidhamu ya kuihifadhi pesa na nidhamu ya kuiongeza ama kuizalisha hiyo pesa ambayo umeipata.
Mimi nilianza kuutumia vibaya mtandao wa kijamii kwa ambao wananijua huko nyuma, lakini baadaye niliamua kubadilika. Baada ya kubadilika, nimeona nagusa maisha ya watu wengi sana sana sana. Kama nilivyoambia mwanzoni, nimegusa zaidi ya watu 1,000 kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Na jana tumemaliza nyumba ya 8 kupitia mtandao huo huo wa Instagram na TikTok iliyokuja kuongezeka juzi. Kwa hiyo mtandao wa kijamii ukiutumia vizuri una faida kubwa, inaweza ikaja kwako au ikaja kwa mwingine.
Azam TV, burudani kwa wote.